Senior Dave, Senior Dave, this is not the time to cry. It painful. Yale unapitia ni machungu, lakini huu si wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kubebea babako faith, umbebee hiyo imani that atarudi akiwa hai. Lakini we ukianza kulia na yeye akuwa kule akuwa analia, hata hawezi itana juu, hata hawezi jua kuita Mungu sababu ya yale anapitia, wewe ndio unafaa kukuwa unamuitania juu. Na kitu ingine, this is the time juu umesurroundiwa na strong people. Tukiangalia Riaga and the team, they are very strong. Uko na Freddy, uko na Ndolo. So hii ni time ya kujisupport we mwenyewe, yani ujitie nguvu, ndio hata hawa watu waweze kukua na nguvu. Sababu guys, tukiangalia Freddy vyenye anaona Senior Dave anadidimia na yeye ndivyo anaishiwa na nguvu. That why tunamuona hata yeye akimwaga machozi akiona chenye Senior Dave anafanya. Sababu Senior Dave ukisema that sasa unataka kukunywa dawa ujiue, remember you have people behind you wenye pia wanakutegemea. Saa hii hatusemi kufanyike hivyo, lakini kama kunaweza fanyika hivyo kwa babako, hata kama sio kwa hiyo njia, tuseme ni time yake imefika, hautajiua sababu kuna watu wengine wako nyuma wanakuangalia. You have a family yenye inakutegemea, na familia hata in that situation yenye we unalia, wanajua you are the king of the house, so bado wewe ndio wanaangalia. So ni ujipanguze machozi na uambie Mungu mbele kwema, apigane before mfike kule. You have a strong group yenye inakupigania na njia zote. Ni silaha mko nazo, ni maombi mko nayo. But what I know, sababu wale watu ni watu tumejua wanatumia uchawi, they are controlled by that prayer. Hiyo ombi Riaga naomba hapo na ile ombi ingine tunajua watu wanakuombea, those people will be controlled by that prayer. Hiyo ombi ndio itacontrol ile kikundi, hata kama iko mbali. Mungu wetu hakuangi mbali. Mungu wetu anatupiganianga sababu anatuambia tu tuseme na yeye atatenda. So the moment watu wameanza kukuombea, Riaga anaomba pale, ana control zile demons ziko kule. So Senior Dave, you have to be strong and we hope that babako atapatikana akiwa hai. Hakuna kitu chenye watafanya, hakuna kitu chenye watamfanyia, sababu already malaika wa Mungu ametumwa kule kwenda kumzingira, na hakuna uchawi yenye inaweza shinda nguvu za Mungu. Hiyo ni kitu unafaa ujue na ufurahie ukijua that Mungu anapigania huyo mzee. And DCI Frederick, unafanya kazi mzuri na hautakuwa suspended kwa kazi yako, sababu tunajua guys, najua Jiad ni mtu wa serikali na Freddy anaenda kumpigania. So sioni the reason as to why Freddy anaweza kuwa suspended sababu ya kwenda kupigania mmoja wake na ni wa serikali, sababu ile serikali ni kunyamaza, imenyamaza. The police station yenye amekuwa akifanya kazi iko wapi? Ilikuwa inafaa ijitokeze ipiganie mmoja wao, lakini wao wako tu kule wamenyamaza. So Freddy ndiye anajitokeza like one of them, aende ampiganie, aende apiganie uhai wake. So tuna hope hata wewe Freddy, hivyo vyenye unasema tukienda kule utakufa, Mungu hawezi akakuachilia uende ukakufe. Mungu hawezi akakupeana uende uwawe na magaidi. So far as people are praying, so far as mko na mtu anaomba hapo, na najua hata Pastor Joshua mahali popote alipo anaomba. So sioni vyenye giza itaweza kushinda hii mwangaza. Mwangaza ni kubwa, na hata mwangaza kama katakuwa kadogo tu hivi, we believe that ile mwangaza itashinda giza. So believe na mjue that kule mnaenda kuokoa, kule mnaenda kukuja na babake Senior Dave, mnaenda kukuja na Giant, mnaenda kukuja na house manager. Na Senior Dave pia uache kulia wakati unalia, unalilia babako peke yake. Lilia hata wale wengine. At least acha tu kukaa ukitaja babangu babangu. Even Giant ako na familia inamulilia. Hata yule mtoto msichana wa kazi ako na familia inamulilia. So ongea in jumla, twendeni tuokoe wale watu. Ukilia lilia wale watu wote wakiwa pamoja. We know it is painful because uko na familia, uko na one of your family member mwenye ni babako. But can you try to pray for those people in jumla, not only Baba Senior Dave. Hatusemi asitajwe, lakini wale watu wote wanatuhusu na walitoka kwa mikono ya Senior Dave. So guys, when we are praying, we are praying for those three people. Na wengine wako kule, sababu tumesikia yule msichana mwenye ameleta message kwa Riaga amesema walikuwa watu 30 na 10 already wameondolewa, na kuna wawili wenye watafanywa sacrifice.
Wabaki 18. So wale watu wote, I can pray God wakati hii timu itafika kule, wale watu wote waweze kuokolewa. Bravo aachwe pale akiulizana kumeenda aje, ndio hata yeye aweze kujua kuna Mungu, sio yeye tu mwenyewe ako na nguvu, na ajue that hizo nguvu zote mwenye kuzicontrol ni Mungu. Mm? Yeye ndiye alimuumba hizo nguvu zote, Mungu wetu ndiye anazicontrol. Ama aje watu wangu? So we are praying and we believe that those people are coming back alive. Freddy, Senior Dave, Team Riaga, you are coming back alive. Mm? Mnarudi mkiwa wazima kama hamjaguzwa hata mahali, sababu Mungu ametuambia, mumesoma maandiko ilikuwa inasema that popote tunaenda Mungu ako pamoja na sisi na ako ready kutupigania. Na kwa nini muogope? Anasema acheni kuogopa, sababu niko pamoja nanyi. So you are going to go there with that word. Mungu ulitupromise uko pamoja nasi, saizi tunakuhitaji. Na sababu mmeshamwalika, mmeshaambia Mungu chenye mnataka, then mbona Mungu awaachilie? We are praying that you will go there, you will conquer the battle because you are all conquerors. Tunajua Senior Dave si mtu wa kushindwa, guys. Tunajua Freddy si mtu wa kushindwa. Tunajua Riaga pia si mtu wa kushindwa. So we have the timu yenye si ya kushindwa. Tuko na ile timu yenye yani Mungu amechagua only the conquerors. Hmm? Mungu amechagua tu wale watu ni washindi. And that why we say God is choosing. Sio kila mtu wa hii mission. Mungu anachagua. So guys, we pray that babake Senior Dave atarudi akiwa hai. Simeon, umesema unaenda kuwa join. Go and join them. Piganeni hiyo vita na Mungu aweze kuwapigania pia na waokoe. We are waiting to see you back alive and we are happy for you. Mungu azidi kuwapigania guys, tunawapenda sana tena zaidi. Bye. We meet to the next video, guys.